Hivi unajua tofauti kati ya mjomba, anko, jombi, kaka yake na mama, unafahamu wewe? Sasa niko hapa kwa ajili ya kukujuza tu ni kwamba mjomba, kwanza mjomba yeye anaishi kijijini, huwa anakuwa na mashamba sawa, lakini anavaga makoti fulani hivi ya suti kama yale ya Misso Misondo. Nafikiri watu ambao wanafahamu Misso Misondo wananielewa zaidi. Huyo ni mjomba na mjomba waga anakuwa na mifugo, ana kuku nyingi, lakini hamna kuchinja kuku. Yani ana kuku nyingi lakini nyumbani ni dagaa, mchicha na nini. Lakini mjomba of course anakuwa na nyumba yake na pia ana mashamba. Yani ni sifa ya mjomba lazima na mashamba. Anko anaishi mjini, amejenga nyumba na ana gari. Sawa, huyo ni anko anaishi mjini, amejenga nyumba na ana gari, watoto wake wanasoma English medium. Sawa. Na jombi ni ndugu wa mama ambaye haeleweki na ni mwizi mwizi pia, tabia zake sio nzuri kwa sababu huenda yani jombi atakapofika nyumbani lazima utasikia deki hakuna, utasikia TV hakuna. Huyo ni jombi. Lakini kakake na mama ni yule ambaye ni mtu ambaye kwanza anajikuta msomi, amesoma sana lakini hana kazi, ila ni muongo muongo sana na ana ahadi nyingi kwa wajomba zake au watoto wa dada zake. Huyo ndio anaitwa kaka yake na mama. Sasa hapo nilikuwa nagusia tu. Lengo langu ni kukusogezea jengo hili hapa. Lina jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master bedroom, vyumba viwili vikiwa ni single, choo cha public, sebule kubwa, dining na jiko. Jengo letu hili hapa lina upana wa mita 12.2 na urefu wa mita 10.3. Kwa hiyo unaweza kuona ni kijengo fulani hivi kidogo kidogo, lakini cha maana sana na ni kijengo kizuri of course. Kwa wewe ambaye unataka kuanza maisha, wewe ambaye unataka kukataa kuitwa jombi, kukataa kuitwa kakake na mama, basi unaweza ukafanya hii. Either uitwe mjomba kama unaijenga kijijini na maisha yaendelee, au uitwe uncle pale ambapo utakuwa unaijenga mjini, maisha basi yaendelee kusonga, kwa sababu mwisho wa siku maisha ni kuchagua bwana. Unaweza usidharauliwe na watoto wako, lakini ndugu wa dada wa watoto wa dada yako, watoto wa ndugu zako, wewe wakakuona wakakuita majina ya ajabu. Epuka hilo. Sasa kama unatumia tofali za blocks, ukiwa unatumia tofali za blocks hapa unatumia tofali 2500 peke yake. Ikiwa utatumia tofali za kuchoma hapa utatumia tofali 8500 peke yake. Kwa hiyo ni 2500, lakini za kuchoma ni 8500. Kwa wale ambao wanapatikana maeneo ya mikoani, nafikiri tofali za kuchoma zinapatikana sana. Ni rahisi sana kukataa ujombi. Sawa, ujombi rahisi sana kukataa ujombi. Sawa, kwa sababu nimetofautisha hapo, kuna mjomba, kuna anko, kuna jombi, lakini kuna kakake na mama. Kwa hiyo wewe ambaye sasa hivi unaitwa kakake na mama, unaweza ukafanya mapinduzi sasa hivi na ukaitwa anko ukiwa mjini, lakini ukaitwa mjomba kama utoka huko mjini, kwamba uko kijijini, kwamba mimi ninatoka nyumbani naenda kwa mjomba. Mjomba lazima uwe na kwake, mjomba hajapanga jamani. Anko lazima uwe na kwako, anko hapangi. Sawa, ukiona mtoto wa dada yako anakuita anko na wewe umepanga, huyo mtoto ni mnafiki sana na unatakiwa umkatae. Unatakiwa umkatae kwa sababu mtoto anakuwa anakunafikia. Ni mjumbe tu kwamba mjumbe hauawi. Mimi nakupa ujumbe na lengo langu kisha kwamba unabadilisha mawazo yako na kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni sahihi katika mwaka huu 2024. Sawa, jengo hili hapa linatumia jumla ya bati 80 za futi 10. Either unatumia msauzi, kwa sababu nilikuwa napata maswali mengi sana. Unaambia mtu bati 80 za futi 10, anakuambia za msauzi migongo mipana ni ngapi? Of course bati zote zinakuwa na vipimo sawa. Kwa hiyo wewe utaangalia futi 10 utanunua za aina gani? Hizi ni za migongo mipana za kawaida. Mradi zote ziwe futi 10 zinakuwa bati 80, lakini jumla ya mbao 250 za kenchi ndizo ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa jengo hili hapa. Kwa hiyo ni jengo fulani hivi la kisasa na ni zuri linalovutia, likiwa na gharama fulani hivi ambazo za ujenzi za kawaida, za Kitanzania, za kirafiki, ambazo kila mmoja anaweza kuafford of course. Tutakuja kupata kutazama jengo hili engo zote za picha kama ambavyo unaweza kuona hapa. Hizi ni picha za muonekano wa jengo za 3D zinaweza kutazama jengo hili kila upande. Jengo ambalo halina nguzo, kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo linakuwa ni simple na halina gharama kubwa sana, kwa sababu tunajua wale ambao wamejenga wanajua nini maana ya hichi ambacho ninachokizungumza. Kuna gharama kubwa sana kuzitengeneza nguzo ambazo zinakuwa ni imara. Kwa hiyo unapopata jengo ambalo limedizainiwa kisasa lisilokuwa na nguzo, ni neema fulani hivi unakuwa umepata. Kwa hiyo ni wewe ambaye unatakiwa kuichangamkia fursa hii mapema ili kabla haijaondoka. Sawa. Katika nyumba hii nimeweza kuzungumza mwanzo, ina vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master, sio self, kwa sababu kuna watu wengine wanasema kuna self. Hapana, hii ni master, kwa sababu master ni chumba ambacho kinakuwa na kitu cha ziada tofauti na choo ndani, kwa sababu ukiangalia kwenye jengo letu hili hapa, kwenye master yetu tunapaka dressing room, sehemu ambako unaweza kuingia kubadilisha nguo zako na nini, isije ikafikia hatua kwamba Geto unaloishi wewe au chumba unacholala wewe, kuna matisheti, kuna viatu hapo bana, unakuwa ni kama unyama unakuwa umepungua. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba viatu vitakaa sehemu yake na matisheti, basi wewe na kitanda chako hapo, labda na kochi lako hapo, weke na screen yako hapo kali kwa ajili ya kutazama vitu vingine, iwe ni tamthilia, unaangalia mpira, unacheza game na vitu vingine vyote vinakuwa vinafanyika humo. Kwa hiyo hiyo ni master. Ila self waga inakuwa ni chumba tu na choo chake ndani. Kwa hiyo chumba na choo ndani usije ukaita master. Umepanga kwenye chumba kina choo ndani, usije ukasema nimepanga kwenye master, sema nimepanga kwenye self, utaeleweka zaidi kuliko ukisema master. Pale ambapo watu wataingia na kukuta ni chumba na choo ndani, utakuja pengine udhalilike zaidi kuliko ungekuwa mkweli tu na kuzungumza ukweli. Mimi napenda watu ambao wanakuwa na mipango, watu ambao wanatimiza mipango. Mwaka huu panga lakini timiza. Hakikisha tu tunatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, anza na Instagram, Facebook, kote huko, lakini pia subscribe YouTube channel yetu uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube. Karibuni sana. Asanteni kwa.